Ambayo ni hii hapa, sawa? Ni sawa sawa. Sawa. Yaani ingawa mwanafunzi wewe, yaani umekuja lakini naelewa mahesabu. Hamjambo?
Jambo, jambo, sanaa ni ajira. Jambo, sanaa ni ajira.
Ah. Sanaa ni ajira, mpira ni ajira.
Ndio.
Sawa. Leo naona kuna wanafunzi wapya.
Ndio.
Huyo ni nani huyo? Na huyo ni golikipa au mfuataji wa mipira? Eh?
Golikipa.
Kiungo strike.
Eh.
Wale kuniangusha. Wewe kuwa na kelele tu. Tena wanafunzi wa hivi nawataka sasa. Nawataka wanafunzi wa hivi. Wewe striker refu kuliko goli. Eh? Angalia ubaoni. Wewe golikipa eh? Leo nadili na golikipa. Goli. Njoo kafute ubao. Kafute ubao. Changamka.
Leo mwalimu.
Changamka. Yaani tunaendelea na zoezi letu la mpira, sawa?
Ndio.
Leo tunajifunza kwa Kiingereza tunasema hivi. How to kick a penalty.
No, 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 no.
To kick a penalty. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa assume sasa, chukulia sawa. Hili ndio nini? Nalichora lango hapa, sawa? Haya, hili hapa lango sasa, hili hapa. Hili hapa ni lango, sawa? Miguu yake hii. Sawa? Sawa? Tunaelewana?
Ndio.
Aha. Kinachofuata sasa unajiuliza kichwani, unaenda kupiga mpira upande gani na huyu goalkeeper je? Huyu goalkeeper ni mrefu mfupi? Sawa?
Ndio.
Mnene mwembamba, sawa?
Ndio.
Je, anakuangalia kwa macho gani? Hmm? Ya wizi wizi? Kumbuka wanatisha ili kusudi utetemeke. Tumeelewana?
Ndio.
Aha, wewe mgeni wewe. Wewe mgeni wewe. Hapa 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 hadi hapa. Hapa ndio mpira unakaa, sawa? Sasa assume sasa. Kutoka hapa kwenye lango la mkono wa kulia na mkono wa kushoto kwa golikipa, sawa? Ni mita 10. Mita 10. Na kutoka hapa hadi hapa ni mita ngapi? 10 na ngapi? 12. Je, ili ufunge goli, sawa? Ili ufunge goli. Inatakiwa golikipa usimpigie hapa, ataudaka na utakosa penalty. Unajua utafute angle ya huku na huku. Utafanya hivi, na maana kichwani mwako na ukumbuke. Unapokuwa unafikiria hivi ndani ya dakika, sio nje ya dakika, yaani ndani ya sekunde unafanya hivi hapa. Urefu wa hapa, ili kusudi mpira unapopiga hapa, aidha kagongo ingie ndani, au usiingie ukaenda nje. Ukienda nje kuna fimbo. Wewe mgeni nichekee. Kwa hiyo urefu wa hapa na wa hapa ni the same. Sawa? It is called football square challenge.
Ndio.
Hiyo ni kanuni ya kimpira ya mpira wa sasa. Football challenge. By soccer
Kitu chana.
football challenge. Inasema hivi: A square kujumlisha B square ni sawa sawa na C square. A iko wapi? B iko wapi? C iko wapi? Hapa tujaziweka. Hizi hapa. A tunaifanya hii kama upande huu ni nini? Ni A. Na B tunafanya kutoka hapa hadi hapa inakuwa B.
Ni
Na C hapa ni hapa. Huu hapa hadi hapa, huu hapa hadi hapa ni nini? Sasa ikiwa ni C, sawa? Tunatafuta sasa C ni ngapi? Kabla ya hapo A kutoka hapa hadi hapa ni 10. Nusu ya 10 ni ngapi?
tano.
Hapa moja kwa moja A nusu inakuwa ni 5. Na upande ni A nyingine inakuwa ni 5. B kutoka hapa hadi hapa ni ngapi?
12.
B ni sawa na 12. Square by Pythagoras football challenge square method. Umeelewa kule?
Ndio.
Jumlisha B square sawa na C square. A ni ngapi?
Tano.
5 square unajumlisha B ni ngapi?
12.
12 square ni sawa sawa na C. C ni ngapi?
Hatuna.
Hatuna. Ehe, hatuna. Haya, 5 mara 5
25.
25. Kujumlisha 12 mara 12
144.
144. Safi sana golikipa.
Aha.
12 mara 12 unapata ngapi?
144.
100.
44.
Safi sana. Safi sana. Striker leo kuliko goli. 169. Ni sawa sawa na C square. Sasa under root. Under root maana yake ni ujitahidi sana, yaani usione na refa hata kama umefanyaje. Ukisquare hii inakuwa ngapi? Unakuja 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 unakuja. C ni sawa sawa na ngapi? C ni sawa sawa na 10. C sawa sawa na 13. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa C ni ngapi? 13.
Tumeelewana? Tumekaa hivi ili ufunge goli. Hii hapo sawa? Hii hapo utafute angle sasa hii hapo. Kwamba je, upige mpira umsogelee golikipa huyu hapa au upige mpira uende ndani ya golikipa ili uingie. Na usipoingia kuna fimbo. Haijalishi ni mkubwa, umetoka wapi, una hela gani. Kuna aina mbili za kufunga penalty. Unaweza kufunga upande wa juu wa golikipa au upande wa chini. Hii ni kwa sababu wewe tu ili kusudi mchenge golikipa. Ili mpira unakuja sin angle ambayo ni hii hapa sawa? Ni sawa sawa, sawa? Ni sawa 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 na opposite over hypotenuse. Tumeona?
Ndio.
Hamuelewi kwa sababu hamjaniuliza opposite ni ngapi. Opposite ni upande ulio mkabala mbele yako hivi. Sawa? Hii angle na hii angle inaweza tazama hii upande wa ngapi? Wa 12. Kwa hiyo 12 ni sawa ngapi? Opposite. Ambayo ni opposite ni sawa na ngapi?
Kumi na mbili.
Na 12. Hypotenuse maana yake ni kiegama. Si mnakielewa? Ambayo ni sawa na ngapi?
Ndio. 13.
13. Sasa sin hii sin maana yake kipindi unapiga mahesabu leo unamwangalia alafu na dash. Hii ndio sin ambayo ni sawa na ngapi? 12 chini ya 13. 12 kwa 13 unapata ngapi?
Moja.
Ha? Unapata 0. Sawa na 0.9. Kwa hiyo sin angle hii hapa sin angle ni sawa na tumia calculator. Sawa? Ukitumia calculator inakuja hivi sin angle sawa na 0. Ngapi?
Tisa.
Point 9. Piga point 9. Sasa kuna kitu kimoja kinaitwa ngapi? Hii ni sin angle ambayo sawa na 0. Ili tupate angle ya hapa hapa ikusudi upige vizuri na angle ipate vizuri. Sawa? Unakuja sasa una apply sin inverse. Sin inverse maana yake hiyo inakuja kukupa angle ya hapa hapa. Ndio unaweza kufunga hata umefumba macho hivi hivi. Unafunga goli, hakuna shida. Unakuja zinakuja namna hii. Sin inverse ambayo itakuwa namna hii, sawa? Ambayo pia ni sawa sawa na sin inverse ambayo ni 9, 0.9, sawa? Yaani maana yake 0.9. Na hizi namba ya Ronaldo hii. Haina shida. Sasa huyu sin inverse zinaisha. Inabaki 6 au angle ambayo ni sawa sawa na sin inverse ya 0.9 ni ngapi? Calculate. Nasubiri majibu.
64.
0.5.
0.5 ambayo ukiweka sin inverse inakuwa ni ngapi? Ni 64. Safi sana. Yaani ingawa mwanafunzi wewe, yaani umekuja hapa lakini naelewa mahesabu. Ah, safi sana.
Ndio.
Sasa Aha.
Lakini katika huu mfumo tuliotumia nikastukia ninafunga mpira wa juu.
Aha. Mhm.
Je, hapo nitakuwa nimeenda kinyume na makosa ya swali letu la leo au nitakuwa ndani ya utaratibu ule uliokuwa?
Mhm. Wewe utakuwa bogus kabisa wewe, kwa sababu wewe sina kwa una uwezo hii angle wa kupiga mpira kwa uhuru. Yaani hata kama unaenda namna hii, unapiga kwa hivi. Sawa? Hapo unafunga goli. Uliza.
Ulituambia kuna njia mbili, nyingine unaweza kufunga kwa juu. Kwa hiyo tutaendelea nao kesho au?
Huyu si golikipa. Ehe. Hapa huyu si mpira wako.
Ndio.
Hapa si angle umeipata. Na hapa si umeipata angle. Tutakuja kesho tuende kwenye mazoezi sasa hivi, maana tumechelewa. Sawa?
Ndio.
Kesho tutakuja kutafuta speed. Utapiga na speed gani? Maana usije ukapiga kwa mtoto hivi. Itakuwa ni ujinga. Sawa? Yaani velocity ya kutoka mpira wako, yaani mguu uwe na nguvu kiasi gani? Ujaze pumzi kiasi gani? Na huyu golikipa umwangalie, je, ni mnene, mwembamba, mrefu, mfupi? Akiwa mrefu hakuna shida yoyote, yaani lengo hata ukipiga hapa ta ta unaingia. Hakuna shida. Kazi ni velocity.
Haina shida.
Tumeona?